Onyesha ushirikiano bwana.
Sasa
Maana naweza nikakosa na wewe mpumbavu, wewe ndio umeyasababisha bwana. Usiniame, ngoja nije.
mimi nigome kwani ni site yangu?
Wewe acha ujinga nakuja. Unitetee.
Sasa mimi nikutetee nini?
Steve na Ndaro.
Ndaro. Ndaro. Haya bwana.
Steve, acha ujinga wasi.
Kapita hapa hapa.
Nani?
Ndaro. Yuko wapi?
Nani bosi? Nyuma kule.
Eh?
Alikuwa yuko anaongea na simu kule hivi.
Umeshindwa kunitetea Ndaro kweli mpaka una nani?
Akakaza kabisa serious. Sasa mimi
Sasa kaza ushindwe kumwambia wewe ndio umeyataka.
Sasa nifokea mimi nikufanyaje kwa?
Huoni ulichokifanya? Nikikosa kazi.
Sasa mimi ndo nimemfokea. Acha mambo ya kijinga Steve, alafu nafoka foka tu mbuzi ukafokea mbele za watu.
Twende na nikupe tofali.
Unaitwa.
Na nani?
Nenda kamsikilize.
Twende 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 tuendelee twende.
Kamsikilize kwanza.
Aje aje mwenyewe.
Wewe muda wote nakuita ulikuwa unisikii, si ndio? Hebu njoo.
Mpe basi hiyo haraka haraka tusifike saa 9 tujamaliza bwana. Fanya chapu. Naam.
Ni kitu gani ambacho wewe kimekurudisha hapa?
Ah. Mimi tusaidiane tu nichukue ile ile utanilipa ile ile usiongeze ah. Na mpe basi chapu bwana jamani da.
Usaidiane na nani?
Ah, hataki.
Hebu kijana nisikilize kidogo.
Safi.
Maana mimi ninaongea na wewe unajifanya unajitoa akili.
Naomba mpaka saa na naomba mpaka saa 9 10 tumeua. Ngoja nikaendelea na kazi.
Hebu ngoja.
Naenda na majukumu. Na?
Una akili sawa kweli? Upo timamu wewe?
Si mautani yale. Mimi ndo nilivyo, si ucheshi. Hale nyumbani kuna muda na wazinguaga nawaambia leo sitaki kula. Wanaaminiji.
Kwa hiyo umeona mimi ni sawa sana hao ndugu zako wa kwenu mnaonitania, si ndio?
Ngoja niendelee na kazi
Hebu tulia kwanza.
nisamee.
Mimi sijawahi kutaniwa na wala sitaki utani.
Samahani langu.
Ninakupa dakika 5 tu nisikuone kwenye eneo langu.
Yaani hutaki nifanye kwa kazi kwa mshahara ule ule?
Sio sitaki. Umekataa kufanya kazi na ukasema kwamba hauwezi kurudi hapa, si ndio? Sasa nashangaa na kuona
Kwa maandishi, kwa maneno mimi nilifanya.
mimi na mkataba nawe. Ulivyoamua kunikataa na mimi ndivyo ninavyokukataa. Ah, toka. Sitaki kukuona.
Eti Ndaro niende, mbona husemi kitu?
Ah, wewe msikilize atakachokiamua. Sasa mimi nitamuingilia wakati ni ofisi yake.
Sikiza kijana nikwambie.
Ndaro hilo ndo jibu. Kweli kikulacho kinguoni mwako. Asante. Mimi nakuja kuendelea kazi na hela ile ile ya mwanzo. Hamunitaki. Mmepanga. Eti fundi, nani fundi?
We. Hebu ungeenda kwanza.
Ungeuliza kwanza jinsi ninapofanya kazi.
Ah, usi muhusika mkuu, msemaji wa mwisho uko naye hapo, wewe mwelekeze, hana noma. Alafu kina Anisi wanatoa hela nyingi kina Erasto. Marupurupu hivi.
Ndaro.
Unataka nikutoe kwa makofi au?
Ndaro. Sawa.
Kwa Erasto kuna marupurupu kule.
Nenepa wewe.
Steve na Ndaro.
Ndaro. Ndaro. Haya bwana.
Steve, acha ujinga wasi.
Kapita hapa hapa.
Nani?
Dada. Samani. Habari yako?
Salama. Mbona unaniinamia hivyo?
Ah, si ili tulingane. Nisije nikaonyesha dharau. Sasa samani, mi bwana nimefukuzwa kazi kwa uzembe wangu, nisiwe muongo. Lakini nataka nifanye chini juu nirudi kazini. Naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba ujifanye dada yangu tu tupite pale. Bosi najua atakutamani ila nirudishe kazini.
Unanichekesha. Kunisimamisha kote kumbe ndo nataka uniambie wewe utumbo. Yaani mimi niache kazi zangu nikusindikize wewe kazini kwako ili
Wewe unapita wapi? Basi niwe nyuma nyuma yako tu, yajue tu, ila wewe utembee tu uende, mimi niwe najisifia tu kwa nyuma. Nisaidie kwa hilo dadangu, pita tu.
Sinawajua jamaa wawili wakikutana wanatoana akili, sinawajua.
Kwanza chili, mwingine anajiona mjanja sana, mwingine anajiona yeye ndo noma. Hawa jamaa wanapokutana, vimbwanga akili kutoana. Oh, simnawajua Steve na Ndaro.
Sawa sister, baadaye basi. Dada yangu mkubwa mwenyewe. Ndaro. Nimesahau waya wangu wa type C, hujanionea hapa.
Type C. Sijaona. Alafu wewe mjinga eti dada yangu mkubwa na dada kama yule.
Wewe bwana, nana sina shida kuongea na wewe bwana. Naomba mfuata waya wangu tu basi. Bosi yuko wapi kwani?
Bosi hayupo, ameenda nyumbani. Alipigiwa simu, sio ameenda nyumbani, sio ameenda kwenye vikao vyake, sijaelewa. Alipigiwa simu.
Naenda kwa mganga na ndugu yangu kitakacho kukuta. Na dawa inafanya kazi kwa mtu aliyemfanyia mtu ubaya. Wewe umenichuza, nilikuwa sina hata mpango, unaniambia niongee na bosi, ongea hivi na hivi. Wewe umebaki. Mimi
Steve, mimi nakushauri. Tafuta watu wa busara, utasikilizwa. Unakuja wewe, wetu anategemea mimi nikaongea na bosi, mimi nitamwambia nini? Tafuta watu wa busara waje ongee naye. Sasa kama busara ndo hao mademu nawapitisha hapa, sawa.
Oh, Steve na Ndaro.
Ndaro! Ndaro! Haya bwana.
Steve, acha ujinga wasi.
Kapita hapa hapa.
Nani?
Nalitania.
Ndakuzibua kwenye hiyo mbomo.
Oh, Steve na Ndaro.
Ndio maana tumekuja kumwombea msamaha. Kakosea, msamehe baba yangu. Kazi anayotegemea mwanangu ndo hii, hakuna kazi nyingine. Mwanangu hajasoma, ukimfukuza ataenda wapi? Si unasababisha mimi tena awe mzigo wangu tena jamani. Tunakuomba baba yangu, niko chini ya miguu yako baba, naomba msamehe mwanangu, msamehe tu kijana wangu.
Mama, mimi nimekusikia. Nimekusikia kwa makini sana. Lakini kama unakumbuka vizuri kabisa, mwanao alikuja hapa hana mbele wala nyuma. Ni mimi ndio nilomsaidia. Basi tuache tu haya masuala ya kazi basi, eh? Hadi mambo yake binafsi ya nyumbani. Mimi ni mara ngapi nimekuwa natuma misaada kwenu? Hivi yule ni mtu wa kunigeuka mimi, kunitukana, kunivua nguo mimi hapa? Steve, nini alichokisahau jamani? Kanitamkia maneno ambayo hayawezi kutamkika mbele yako.
Kwani unafanyisha watu kazi bila NSSF? Unafikiri ukipelekwa mahakamani utapona wewe? Viko vitu vingi sisi tumegundua kwamba wewe unanyanyasa watu. Hey, kwa nini tusikuchane? Mimi kwa akili zangu timamu, aisee nisikufiche. Hii kazi hii haifanani kabisa na hela hiyo. Wewe ni bosi ndio, lakini sisi tuna ujuzi. Ndugu yangu, unafikiri ujuzi unakuja hivi hivi? Watu tunafanya kazi kwako, unaona watu kama tuna njaa. Ni ile kusapotiana tu, watu tuendelee kimaisha wote. Ule nami nile. Vipi? Ana mimi nisijimalize sana na kusikiliza ofa yako ikoje?
Inauma. Inauma mama. Na sio mimi tu peke yangu. Naweza nikakuita hata yule kijana wake na akaja hapa na akakuelezea pia. Maana unaweza kusema baba mimi naongea sana kwamba labda mimi leo hivi sijui. Ndaro. Ndaro. Njoo. Msikie huyu mwenzake anapokuja.
Sijui anavuta bangi kijana wangu maskini. Sijui hata ni nini kinamsumbua jamani, maisha yetu ni magumu, lakini anachezea kazi.
Ah, Mama Steve, shikamoo.
Mara baba.
Eh?
Ndaro.
Eh?
Kama unavyomuona mama yake Steve huyo amekuja kumwombea kijana wake. Kaja kumwombea msamaha. Hebu ongea na wewe akusikie matatizo ambayo ameyaleta mtoto wake hapa.
Nani Steve? Sasa kutukana pale kila mtu anaona. Alikutukana akasema kabisa ukimwona kanyaga pale labda yeye sio Steve Musa, kama anataja hadi majina ya baba yake. Watu wakawa mkataza pale, alimkosa hadi makofi bosi. Kaongea vingi sana, akatukana sana, akasema bila kupandishwa hela hawezi kuendelea na kazi. Kwa ndo mara anapitisha wanawake hapa eti kumtishia bosi.
Kwamba eti amejipata kwenye mahusiano. Akanamwambia hadi bosi eti nime move on, ukiona kanyaga hapa tena labda mimi sio Steve. Watu tumesomea vitu vingi hapa tunajitolea tu yani kusupport. Akatukana vitu vingi sana. Akasema yeye kumwajenga hapa tena labda wamuulie wazazi. Sasa tunafikia tena mambo kuua wazazi.
Akasema kabisa kwamba anatoka wapi?
Akasema
Katavi sijui kwa wapi.
yeye alisema kwamba labda yeye sio Steve kutoka Katavi. Kwamba anajua yeye anachokifanya anaondoka na atatoboa kimaisha. Mtajua kabisa. Na sasa katika kazi na yeye nao ni kazi. Alitukana hadi kazi sana tu. Kwa hiyo ni kweli kile alichokiongea bosi ni kweli. Steve mimi mwenyewe binafsi sioni kama anastahili. Bosi anastahili kurudi hapo kweli? Labda muongee naye hapo muone. Niko kazini huku hivi. Msamehe tu lakini ila ana roho mbaya Steve.
Tunaomba tumpe nafasi ya pili. Akirudi nyumbani mama ataongea naye na atakuwa mwelewa. Hatujirudia tena.
Ilikuwa wapi simu yangu ilikuwa? Steve. Oh, niliacha simu hapo iko wapi? Oh.
Wewe bwana wewe ushatoka kunisema vibaya kule unakuja huku tena unataka kunipa kazi ya mabaya. Nini?
Simu niliacha hapa. Oh, simu iko wapi?
Uliyemwacha mlinzi nani? Uliyemwacha mlinzi nani? Unanipa mshahara ya mlinzi wewe. Afu umejua sijisikii kuongea na wewe nda. Ushanisnitch kazini basi inatosha. Inatosha babu.
Acha mambo kijinga Steve, afu usinichukulie mimi mtoto mdogo. Oh, mimi nitakugeuka sasa hivi, sawa? Mimi nitakugeuka sasa hivi, na kugeuka sasa hivi. Steve, nipe simu. Oh, anaongea na wewe rafiki yangu. Steve, simu nimeacha hapa.
Jamani, simu ipi? Ah.
Nisikize vizuri. Sikiza. Wewe, nimeacha Infinix hapo Hot 60 Pro Plus hapa.
Simu gani?
Infinix Hot 60 Pro Plus nimeiacha hapa. Hizi simu mpya nyembamba hivi. Usifanye ujue nyembamba hivi. Zina AI eleza kuonyesha kwamba ninaijua hiyo simu. Ni mpya zimetoka nyembamba hivi, nyepesi.
Ilikuwa na GB ngapi?
Usinifundishe kujua mambo ya GB. Hiyo yenyewe ukipiga picha hivi, hata kama watu wako unaweza kumtoa mtu mmoja, tukitest hapa ni ushahidi. Ina kamera nzuri kwa kupigia picha, unaweza kupiga picha muda wote, iwe mchana iwe usiku, na ikatoka picha quality. Nachokipenda zaidi kwenye hii simu ni betri. Inatunza moto kuliko unavyofikiria wewe. Yaani unaweza kutumia hata siku tatu haijaisha chaji. Kwa hiyo sitaki mambo ya kijinga Steve, unanielewa? Nipe simu basi.
Simu gani bana? Hai, wewe hiyo simu uliyosema unaijua ni hii sasa hii iwe ni simu gani?
Sogea. Si hapa.
Ina maandishi gani hapa ya kwako yaliyoandika? Hii ni ya kwako. Simu zinafanana wewe.
Nipe simu yangu.
Sio yenyewe unayoisema.
Steve, nipe simu yangu. Nipe simu yangu Steve. Oa Steve, nipe simu yangu.
Hata
Oa.
Mama, wanapigana kule.
Tunakuwa. Hey!
Steve.
Oa, nataka kuwasha makofi. Nipe simu yangu.
ya kwako au unataka kunidhulumu?
Weka. Oa, weka simu hapa.
Unataka kunidhulumu?
Oa, unachukua. Oa, weka simu.
Sawa.
Oa.
Shika mwache.
Ah,
Oa, hii simu yangu bana.
Steve mwanangu, acha. Acha bana.
we.
Anipe simu yangu, nipe simu yangu.
Mpe mwenzio simu yake.
Sasa anachana.
Mpe mwenzio simu
Nipe simu yangu.
Hebu mpe simu yake.
yake.
Jamani.
Aya.
Wacha mambo ya ajabu ajabu.
Steve nini?
Afu si nishamfukuza kazini.
Wewe Steve, simu yako.
Toka.
Hebu toka.
Hiyo muulizeni ni simu gani hiyo?
Toka.
Tangu lini umekuwa na simu jamani?
Hiyo ni simu gani hiyo?
Simu Infinix Hot 6 Pro Plus.
Sasa mwanangu, si ufanye kazi ili ukatafute na hiyo simu.
Simu mpya hii hapo. Oa, kula makofi.
Oti.
Hey!